Haleluya. Apewe sifa Yesu. Hebu piga makofi kidogo. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Makofi kwa Yesu. Inapendeza, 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 inapendeza. Bwana apewe sifa. Ilikuwa ni simba lakini nikaamua niimbe kidogo. Haleluya. Basi wacha niimbe kidogo. Mimi si mnajua naenda mimi ni worship. Sawa sawa. Ili tuwe na utayari zaidi zaidi. Yesu mahali ulipo, mahali ulipo, Yesu mahali ulipo, mambo huwa sawa. Hey. Yesu wewe, Yesu mahali ulipo, Yesu mahali ulipo, Yesu mahali ulipo, mambo huwa sawa. Mahali ulipo, Yesu mahali ulipo, mambo huwa sawa. Yesu mahali ulipo, Yesu mahali ulipo, Yesu mahali ulipo, mambo huwa sawa. Mahali ulipo Yesu, mambo huwa sawa. Ukiwa ndani ya Yesu kwa mahali palipo na usalama. Sawa, Yesu mahali ulipo, Yesu mahali ulipo, Yesu mahali ulipo, mambo huwa sawa. Mahali ulipo, mahali ulipo, Yesu mahali ulipo, mambo huwa sawa. Yesu mahali ulipo, Baba mahali ulipo, Yesu mahali ulipo, mambo huwa sawa. Haleluya. Wewe Yesu huwa sawa. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunakuja mbele zako ni kwa ajili ya chakula. Yesu kasema ya kwamba chakula ni chakula chenye uzima, ni chakula kishukacho kutoka juu mbinguni. Yesu, tumekusanyika ni kwa ajili ya chakula hicho. Wacha Baba ukatufunike kwa damu yako, ukatuongoze mapenzi yako na neno lako likazidi kusimama ndani ya maisha yetu. Ninazozipiga ni zile njama za ule mwovu Ibilisi, ninazipinga na kuzisambaratisha, ninazikemea katika. Simama pamoja nasi Yesu, niongoze, maana hakika siwezi bila wewe. Wacha ukanene ndani yangu bila confusion. Yesu ukatawale, na ni kwa utukufu wa jina lako nimeomba na hata nikaamini. Amina. Makofi kwa Yesu.
Bwana apewe sifa. Asifiwe Yesu. Tumepatana leo. Hebu salimia mwenzako umwambie mzee wa upako yuko kwa jukwaa. Mwambie ni kwa ajili yangu. Makofi kwa Yesu. Inapendeza haipendezi? Inapendeza haipendezi? Kaa kama mtoto wa mfalme. Leo sikuja na mabuti tafadhali. Bwana apewe sifa. Sulemani anasema mimi ni mweusi mweupe. Kama ukuhubiriwe mpaka mabuti, leo nimekuja na yebo yebo. Sio tuko sawa? Kama hutahubiriwa mpaka mabuti, wacha leo tutapatana. Pigia Yesu makofi mazuri. Mimi nimekuja, niko hapa si kwa sababu eti ni mwema, hapana. Apewe sifa Yesu. Si kwamba nimetenda mema, yote ni kwa uweza wa Yesu Kristo. Makofi kwa Yesu. Nimekuja na jambo naweza lichukulia ni dogo. Bwana apewe sifa. Ila ninaomba unipe masikio yako. Amen. Unipe masikio yako, halafu Baba atanena na wewe. Baba atanena na wewe. Makofi kwa Yesu. Hutanena na mimi, hapana. Ni Baba. Inapendeza. Kwa majina yangu natambulikana kama mtumishi Alfred Katana. Niko hapa Bombolulu sehemu ya Mombasa, nikiwa chini ya mtumishi mchungaji Charles Ongoro Opondo. Ana mke mmoja, watoto ni watano na wajukuu kadhaa. Makofi, makofi kwa Yesu. Pigeni makofi Bwana. Watoto watano na wajukuu kadhaa. Hebu nampa time mcheke kidogo. Makanisa yote hakuna kucheka, lakini hapa mko sawa, mnaweza cheka. Ama sivyo mzee Tuti? Watoto ni watano, wajukuu ni kadhaa, yaani hawana hesabu. Wacha nikupe. Anasema akitembea ananiatembee na simba, maana anaweza patana na kaambiwa babu, nataka pesa ya bikuti, na akiangalia hivi anasema wamefanana. Pigia Yesu makofi mazuri. Chekeni kabisa, hapa Beroya ndo tunacheka, tuna uwezo wa kucheka peke yake. Hebu sasa tumefika wakati mzuri. Apewe sifa Yesu. Nataka kila mmoja mwenye Biblia anifungulie hiyo nyuma ya Biblia hiyo. Kuna mahali kumeandikwa maandiko matakatifu ya Mungu yaitwayo Biblia. Nataka tuanze na hapo. Apewe sifa. Maandiko matakatifu ya Mungu yaitwayo Biblia. Ujue.
Ujumbe wangu wacha nitakupa kichwa huko mwisho mwisho. Apewe sifa. Lakini naweza nikakupa siri kuelewa sauti ya Mungu. Hiyo ni siri yako, sijakwambia kichwa. Hiyo ni siri. Sasa ukiwa utangoja kichwa tena, Bwana apewe sifa. Swali linakuja, halafu usinijibu, mimi nitakujibu. Apewe sifa.
Amina.
Imeandikwa hapo nyuma maandiko matakatifu ya Mungu yaitwayo Biblia. Ndani ya watumishi ama sisi wa Kristo wa leo, kitu kinachotufanya sisi tuwe katika uwepo wa Mungu, swali, je, ni maandiko ama ni neno? Usinijibu swali lako, baki nalo. Apewe sifa. Kwa sababu kinachonishangaza ndani ya Biblia, namkuta shetani anamhubiria Yesu macho kwa macho. Ni kweli si kweli? Je, ikiwa shetani hana mamlaka tena na mbinguni, sisi watumishi kinachotaka ama kinachostahili ni tushike neno ama ni maandiko? Hilo swali baki na hata mimi sijui. Bwana apewe sifa. Tunakuja kwa kuelewa sauti ya Mungu. Bwana apewe sifa. Unaweza ukahubiri maandiko mazuri sana, Bwana apewe sifa, lakini hayo maandiko bila kuyafafanua, amen, mtu hataweza kukuelewa. Apewe sifa Yesu. Nataka nikulete mahali pazuri sana kuelewa sauti ya Mungu. Mtumishi wa Mungu mahali popote inahitajika uwe wakati wowote utakuwa ni mtu wa kuelewa ama wa kuwa na ufahamu ndani ya sauti ya neno la Mungu. Makofi mazuri. Yesu akawaambia msilale ili shetani asije akawafanya nini? Na ninawaambia msilale. Mtumishi, nataka tuende sasa. Kaa tayari na kitabu chako na kalamu yako. Amen. Kaa tayari na kitabu chako na kalamu yako. Twende, anzia kitabu hapo Timotheo wa pili 2 nipe 19. Soma hiyo Biblia. Nataka nikueleze kitu.
Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 9.
Ndiyo.
Nasema ya kwamba nami katika hiyo, nami katika hiyo
Hebu rudia. Nami katika hiyo
nimeteswa hata kufungwa
nimeteswa hata kufungwa kama mtenda mabaya,
kama mtenda mabaya, lakini neno la Mungu halifungwi.
lakini neno la Mungu
Halifungwi.
Ewe. 19.
2:9 hii.
12:9. 2, waraka wa pili wa Timotheo 2:19.
Kitabu ni waraka Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 19. Inasema kwamba lakini msingi wa Mungu ulio
Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama,
umesimama, wenye muhuri hii,
wenye muhuri hii,
Bwana awajua walio wake,
Bwana awajua walio wake, na tena
na tena kila alitajaye jina la Bwana
kila alitajaye jina la Bwana awache uovu.
auache uovu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kila alitajaye jina la Bwana awache uovu. Uovu, uovu ni uovu gani? Hapo ndo kuna maneno. Hapo ndo kuna maneno. Unaweza mhubiria mtu hivyo, uende nalo tu hivyo andiko. Akwambie si bibi ya mtu ni tamu sana. Bibi ya mtu utamwambiaje? Eh? Hujamueleza. Bwana apewe sifa. Hujamueleza, umemsomea andiko. Bwana apewe sifa.
Amina.
Kuelewa sauti ya Mungu na ufafanuzi ndani ya kina. Pigia Yesu makofi mazuri. Yaani ni kila mtu yoyote aliyempokea Yesu apewe sifa. Alitajaye jina la Baba kama Mwokozi wa maisha yake, ni kwamba kama ni usherati aachane nao, kama ni uzinzi aachane nao, kama ni wizi aachane nao. Amen.
Amen.
Sasa si unaona umemweleza sawa? Bwana apewe sifa.
Amina.
Amejua kumbe uzinzi ni makosa mbele za Mungu. Kuelewa sauti ya Mungu. Bwana apewe sifa.
Amina.
Haiwezekani eti unahubiria mtu unasema unamhubiria kwa wakati maana sahihi, sijui ni mnasemaje sasa, ni analog ama ni hizo digital. Oh. Eti nasikia kizungu kweli. Hatukusoma. Ni digital. Usihubirie mtu kulingana na vile unaona kimwili. Eti dunia imefika hapa, nani nitamhubiria hivi anielewe? Hapana. Hii ile sauti ya Mungu imekunenea hapo, halafu mwambie mtu ukweli ndio ataelewa. Kunaitwa kuelewa sauti ya Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri kama umenielewa. Kama hujanielewa usipige makofi. Siakainde kufukenda kare umeenda iko. Bwana apewe sifa.
Amina.
Oh. Hamtaelewa. Pigia Yesu makofi mazuri. Ni lazima tujue kudili na sauti ya Mungu na kuikubali kama jinsi ilivyo. Maana kumkubali Mungu na kunena jinsi anenavyo, huko ndiko tunaambiwa neno la Kristo likae kwa wingi ndani yetu, na utakapohubiri ukweli na mtu abadilike, kwa sababu sauti ya Mungu imetimia mbele za uso wake, ndipo hapo anakamilika kuwa mtakatifu. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yetu. Wakolosai 3:16. Hebu isome. Si eti ni maandiko, hapana, ni neno. Apewe sifa. Na neno ni nani? Yesu ni nani? Na neno ni nani? Ha? Yesu ni nani? Unajua hii kama neno yameandikwa, si ndio? Basi tuyaseme yote tuamalizie. Soma mtumishi.
Kitabu ni Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 16. Neno la Kristo.
Neno la Kristo
na likae kwa wingi ndani
Na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote,
katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana
mfundishane na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, mkimwimbia Mungu
kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
kwa neema mioyoni mwenu. Pigia Yesu makofi mazuri. Yaani kwa kuwa na neno ambaye neno ndio Yesu Kristo na ndiye Mungu, hapo ndipo tutapata kuonyana kupitia hiyo sauti ya Mungu kwa kuimbiana nyimbo za zaburi na te. Apewe sifa.
Amen.
Muhimu na tushike neno. Apewe sifa.
Amina.
Si maandiko, maana hata Yesu alifanya nini? Alihubiriwa na nani? Na shetani. Si ni sawa sawa?
Amina.
Alimhubiria ama kumhubiria? Pigia Yesu makofi mazuri. Siku moja nikajibizana na mtumishi fulani. Mtu amehubiri mahali akaanza kuleta maneno huku huku. Bwana apewe sifa.
Amina.
Hapa ndo nikaja sasa nikachimba Biblia. Amen.
Amina.
Alipohubiri ule mtu ikawa amegonga ujumbe fulani. Apewe sifa. Na unajua wakati wote mahali palipo ukweli huwa ni hatari.
Amina.
Apewe sifa. Kaanza kupigwa huku huku, ikafika mahali ikasemekana hawa watu na wamejaa maandiko, itawezekanaje wawe hawaendi katika njia ya sawa? Ndio nikampata shetani anamhubiria Yesu. Hapo ndio sasa nikajua hapa cha kushika sasa ni neno, si maandiko. Pewe sifa Yesu. Maandiko na neno, maandiko ni hiki kitu kimeandikwa hapa. Maandiko hii hivi unaona imeandikwa. Hii ndio maandiko. Haya ndio maandiko. Hii yote ukisoma si imeandikwa. Haya ndio maandiko. Lakini neno ni Mungu yule anakaa ndani yako. Tumeelewana? Wacha nisiende mbele kwanza. Naona bado nafikiria. Yaani maandiko hiki kilichoandikwa hapa, neno ni Mungu. Hebu soma Yohana 1:1.
Kitabu ni cha Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Nasema kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Naye neno alikuwa tosha. So ujue kuna tofauti ya maandiko na neno. Tumeelewa? Uko sawa?
Mimi naona hayo maandiko ndio yenyewe.
Maandiko ndio yenyewe. Hata shetani pia ana maandiko. Shetani ataenda mbinguni. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana apewe sifa.
Amina.
Biblia inasema tufanye nini? Neno likae kwa wingi ndani yetu. Yaani ni Mungu akutawale maisha yako yote, njia zako zote. Yaani uwe na neno ndani yako, uwe unaongozwa na hilo. Ndio maana neno ni Mungu. Kuelewa sauti ya Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Apewe sifa Yesu.
Amen.
Kuwa na neno ama Mungu ndani yako, hapo ndipo hata kati ya safari yako, maisha yako, hapo ndipo utabarikiwa na mema yatazidi kuwa tele ndani ya maisha Yako. Pigia Yesu makofi mazuri. Ayubu 22:21.
Kitabu ni cha Ayubu mlango wa 22 mstari wa 21.
Ndiyo.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani,
Mjue sana Mungu ili uwe na amani,
ndivyo mema yatakavyokujia.
ndivyo mema yatakavyo kujia. Mjue sana Mungu, yaani Mungu kwa pigia Yesu makofi mazuri. Mungu kwanza, ndivyo mema yatakavyokujia. Yaani kuelewa sauti ya Mungu. Ili mtu abarikiwe ni lazima uwe na Mungu kwanza ndani yako. Apewe sifa.
Amen.
Mtumishi mmoja akahubiri mahali fulani. Amaliza kuhubiri, anaomba omba sadaka. Si kwamba ni dhambi kutoa sadaka, hapana. Lakini naeleza kulingana na kile nilichokiona. Akaona watu hawatoi sadaka. Akasema wacha niende nikawaombee mbarikiwe kwanza, muamini kwamba kuna Mungu, halafu ndo mje kunitolea. Hivyo ndivyo neno linasema. Ni umjue Mungu kwanza ndio barikiwe na mema yazidi kwa ndani yako. Kuelewa sauti ya Mungu si kwamba tudanganye, hapana. Peleka ujumbe vile kama uli. Na si kwamba eti kwa mtumishi, si kwamba kulazimishe, lakini kwa Mungu ni lazima. Kutii ni lazima.
Amina.
Si eti si lazima wala eti ni hiari, hapana. Hiyo ni lazima. Ni lazima. Ili uwe ndani ya Mungu ni lazima umtii Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Usiseme eti namngoja baba ataniponya ama atanibariki, halafu mambo yako yanaenda hivi. Uongo. Huo ukweli. Kama unataka cha Mungu mfuate Mungu, utabarikiwa. Kutii ni lazima. Warumi 13:5. Isome mtumishi. Si mtumishi atakulazimisha, lakini akikwambia ni lazima kutii, jua kwa Mungu ni lazima utii. Utii.
Kitabu ni Warumi mlango wa 13 mstari.
Si eti imeandikwa kwamba anasema sijui kusonga sijui ni nini, anasema si kwa hiari, si lazima. Lakini neno linasemaje? Anasema msisuke nywele. Msisuke nywele. Nimefika pale kwa injili. Soma mtumishi.
Warumi mlango wa 13 mstari wa 5. Kwa hiyo ni lazima kutii,
Kwa hiyo ni lazima kutii,
si kwa sababu ya ile ghadhabu tu,
si kwa sababu ya ghadhabu peke yake. Hapana.
ila na kwa sababu ya dhamiri.
Tosha mtumishi, tosha, inatosha. Makofi kwa Yesu.
Amina.
Yaani kutii ni lazima, imeandikwa ni lazima. Kwa Mungu ni lazima, si mimi eti nina mbingu. Hapana. Kwa Mungu ndio lazima, maana Mungu ndio ana mbingu. Mtumishi mmoja akasimama akasema kwamba ni kweli Mungu ni dikteta. Ni kweli. Si uongo. Apewe sifa. Si uongo, ni kweli. Mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe kwa uwezo wa Bwana. Mnataka kwenda mbinguni nini? Mnataka kwenda mbinguni kweli? Ufalme wa mbinguni unanyakuliwa na wenye nguvu. Hiyo. Mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe kwa uwezo wa Bwana.
Mbarikiwe,
Mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe kwa uwezo wa Bwana.
Mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe kwa uwezo wa Bwana.
Waefeso 5:15. Basi angalieni msienende kama wasio na hekima, bali muenende kama walio na hekima kwa kuukomboa wakati. Simameni niombe, alafu nishuke. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tazama ni wewe imekupendeza kwa mbele za uso wako. Baba, si kwamba tumetenda mema, bali Yesu ni kwa neema yako tu. Yesu, tazama umenena nasi, wacha Baba ukazidi kwa pamoja nasi, sehemu imebakia zidi kutuongoza. Yesu ukazidi kututawala na Roho yako akazidi kunyunyizia damu yako, ili kwamba ukazidi kututakasa kwa neno lako, na ni kwa utukufu wa jina lako nimeomba hata nikiamini. Amina.